Mimi kwa upande wangu nafikiri Simba wasiwapangie Yanga.
Mm.
Yani wasianze kuwaamrisha Yanga bwana sijui pangeni viingilio, haiwahusu.
Mm.
Yanga ndo mwenyeji.
Mm.
Yes.
Mm.
Yani Yanga yeye ndo anaweza kaamua bwana atatangaza viingilio lini, ama anaweza kaenda hata wanaweza katokea hata siku ile ya mchezo tu bila hata kuambia mashabiki wao.
Ndio. Mm. Ndio.
Yes, sababu Yanga si wamesema hawachezi, msimamo wa klabu.
Mm. Mm.
Umeona?
Ndio.
Sasa Simba wao wanatakiwa watulie, wawe kimya wakati huu. Yaani sitegemei kuona Simba kaanza kuwa wao ndo wanaanza kutuma ujumbe sijui Yanga, sijui nini, tangazeni viingilio.
Mm. Mm.
No, wakae kimya, hii mechi sio yao, wao ni wageni. Mechi waliokuwa nyumbani walipigwa 1-0.
Mm.
Watulie. Na wakumbuke pia ni vibonde wa Yanga wamepigwa mechi 4 mfululizo.
Mm.
Wao watulie.
Mm.
Hata kama wanajiamini na timu nzuri wakati huu, wasiongee sana Simba.
Mm.
Wala wasiwapangie Yanga. Umeona?
Mm.
Yanga ataamua yeye. Anaweza katangaza hata siku moja kabla ya mchezo kwa sababu bwana kesho tunacheza.
Ndio.
Si mechi ya kwao Yanga?
Mm.
Hasara itakuwa kwa nani? Si kwa upande wao Yanga?
Ndio.
Yes. Kwa hii mechi ondoka kuipigia promo ni Yanga. Lakini nimeona msimu huu hata Simba naona wanaanza kujihusisha kama wanataka kuipigia promo hivi. Yaani kama wao ndo wenyeji.
Mm.
No, mwenyeji ni Yanga. Ameshasema hachezi.
Mm.
Kama hachezi wamwache. Yaani wamwache Yanga amue yeye atacheza ama asicheze. Tunasema nini? Simba wasiwe na kinini kimbembe nini?
Mm. Kwa hiyo maana yake kama Simba wanafanya mambo yao, wao wazungumzie mambo yao, mipango, maandalizi yakoje, wachezaji wote wako timamu nini, ndio watu wanataka kusikia.
Mipango wako timamu, yani kutoka Simba natakiwa tusikie bwana wachezaji wetu wako fresh kwa mchezo wa tarehe 15.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tukitoka hapo sisi tutacheza na Kagera, tutacheza na Ken Gold, lakini hatutaki kutoka Simba tuanze kusikia bwana sijui shabiki ama kiongozi wa Simba anawaambia Yanga anzeni kutangaza viingilio. Hii mechi haiwahusu, sio mechi yao. Mwenyeji ni nani?
Mm.
Mwenyeji ni Yanga, ndio mwenye mechi yake.
Mm.
Kwa Yanga hata kesho wakienda, mfano wakaitisha press kesho wakasema bwana sisi hii mechi tunataka mashabiki wasiingie.
Mm. Mm.
Hamwezi kuwapangia mechi ya kwao.
Mm.
Kipigwe pale Taifa, wanafunga milango yote, watu waangalie kwenye TV huko na kusikiza kwenye radio.
Mm. Mm.
Uzuri hata si Bongo FM tunatangaza.
Ndio.
Wewe nafikiri wewe au Isa Rehema atakuwepo pale anasimulia.
Mm.
Kwa hiyo kinapigwa mle ndani kimya kimya bila mashabiki.
Mm.
Hii ni mechi ya Yanga ambao Yanga wametuambia nini?
Mm.
Hawachezi. Kwa mimi kwa sababu Yanga wamesema hawachezi na mimi nipo upande wao Yanga, nataka kuona msimamo wao.
Mm. Mm. Kama watacheza ama wachezi.
Yes. Yaani Yanga wasipocheza kweli kama walivyosema tangu hii mechi imeahirishwa, watakuwa mashujaa wao.
Mm.
Lakini wakibadilika siku ya mwisho wakacheza, amini Yanga hata waje waongee nini.
Mm. Hauna taarifa yoyote wanalegeza ama wanaelekea kulegeza, hujazipata za chini yani?
Unajua hii mechi kuna watu wanatamani kucheza, lakini issue watu wa nyuma huko.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo issue ya kuisolve ni mashabiki sasa.
Ah.
Mashabiki wakisimama wakisema bwana kipigwe.
Mm.
Wanaweza labda wakajenga hoja akasema da, unajua huyu Simba alitukimbia tarehe 8.
Mm. Lakini kwa uongozi hawawezi kusema kinapigwa.
Sasa sikiliza, alitukimbia tarehe 8, alipotukimbia akaingia mitini, tukawa tunamsubiri finali FA kombe la shirikisho huku.
Mm. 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 Mm.
Katukimbia.
Mm.
Sasa inabidi tumfuate sana, ongea sana huyu, tumfuate huku kwenye ligi.
Mm.
Wanaweza karudisha majeshi, wanaweza kajenga hoja kama hii.
Mm.
Wakijenga hoja kama hii, mashabiki mimi najua mashabiki si unajua hata aje shehe kusema.
Ndio.
Akishatokea mmoja kaongea hivyo mzee, ameita watu pale, wote wataunga mkono. Kweli tukamfunge huyu tumpasue.
Inawezekana.
Lakini leo viongozi wa Yanga wakasimama wakasema tunaenda kucheza hii mechi.
Mm. Mm.
Aisee, wamejivua yani. Yaani mashabiki wao wenyewe hawatawaelewa.
Sawa.
Alafu Mayombo nataka nimuongezee kitu hapo.
Mm.
Mimi nimefanya na sitaki kusema huu utafiti nimeufanyaje, lakini kuna kitu nimegundua.
Mm. Mm. Mm.
Nimegundua kwamba Yanga wanaitaka sana hii mechi kucheza.
Mm. Mm.
Utafiti wangu unaonyesha hivyo.
Mm.
Yanga wanaitaka hii mechi kucheza kuanzia mashabiki, wachezaji na naamini hata viongozi wenyewe wanataka hii mechi kuicheza.
Mm. Mm. Mm.
Ila sasa wanachokiwaza ni kwamba tayari tulishaweka msimamo wetu kwamba sisi hatuchezi.
Mm.
Sasa huu msimamo wetu utakuwaje? Ndio wanachokiwaza.
Mm.
Kwa hiyo Yanga wanawaza kwamba msimamo wao itakuwaje endapo wao watafanyaje?
Mm. Watacheza.
Watakubali kucheza.
Mm. Mm.
Lakini kwenye upande wa pili nikigeuka, Simba inaonekana wanautaka sana huu mchezo.
Mm. Mm.
Yaani wanautaka sana wacheze na nini, wapo vizuri, wanaposti sana.
Simba hawautaki waongo.
Lakini kiuhalisia nimegundua Simba hawautaki huu mchezo.
Ah, kumbe nimekuingilia, sorry.
Na Simba Wanafurahi sana Yanga wanavyosema hatuchezi ng'o.
Mm.
Yaani wanavyosema hivyo Simba wanafurahi sana.
Wanajikaza kisabuni.
Kwa sababu wao wanasema nyie kama hamtaki sawa, sizo sio shida zetu. Nyie si hamtaki sawa, sisi tunapiga matizi yetu alafu kila kitu fresh.
Sisi tunataka.
Alafu kuna kitu kimoja. Yaani asikudanganye mtu, kuanzia Dar es Salaam, Tanzania na hata Afrika Mashariki, hakuna timu ambayo ina enjoy kucheza na Yanga. Yaani hilo yani iko hivyo.
Mpaka Simba.
Ndio maana nimekwambia hivyo. Yaani kucheza na Yanga hakuna mtu ambaye anasema labda natamani na nini. Yanga imeamua kucheza na nini, ni ngumu sana. Kwa mimi nimekaa nimeangalia hivyo, nimegundua hicho kitu kipo.
Huyo ni Isa Suleiman, naye pia ameangalia kile ambacho
Na kizungumkuti kikubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna upande ambao umeconfirm kwamba wao wapo tayari na watapeleka timu. Kwa mfano timu mwenyeji ambao Young Africans wao walishaingia kambini muda mrefu na tunaona kila siku wachezaji wao wakiwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na michezo ambayo imebakia ya ligi kuu ya Tanzania bara. Japokuwa hawajasema kama wao wapo tayari kucheza huu mchezo, bado wanaendelea kushikilia kile ambacho wanakiamini. Lakini kwa upande wa Simba, Ahmed Ally wao wamejinasibu mbele ya vyombo vya habari kwamba wapo tayari kwenda kuendea huu mchezo na wameingia kambini kwenda kujiandaa kwa ajili ya kuwakabili Young Africans. Hilo ni jambo la msingi kwa upande wao na ni kitu ambacho walipaswa kukifanya kwa sababu siku zimeweza zinazidi kukatika mpaka leo hii tukiwa tunaongeza na kuwa zimebakia siku 11. Siku 11 lazima ujiandae vile ipasavyo kwa ajili ya kwenda kumkabili mpinzani wako. Na kwa Simba Sports Club napata kuwaelewa wanapokuambia kwamba wanaingia kambini kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo huu. Hii ndo fainali ambayo imebakia ya Simba Sports Club. Ukiondoa michezo mingine yote, lakini hii ndo fainali yao kwenye msimu huu. La si hivyo, msimu huu kama watacheza karata hii vibaya, wanaweza kuondoka pasina kombe lolote lile. Kwa sababu huo ndo mchezo ambao umebeba hatma ya Simba Sports Club msimu huu. Watainua mikono juu wakishangilia kombe lolote ama wataondoka vichwa chini licha kuwa na msimu bora kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo Simba wanaihitaji namna yoyote ile. Lakini kuhitaji kwao haina maana kwamba wanawagarantia kwenda kupata alama tatu ambazo wanaenda kupambania dhidi ya Young Africans. Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao bado umekuwa na story nyingi sana, lakini kwa upande wangu mimi naona kabisa kwamba Simba hawamhofii Young Africans. Simba wapo tayari kwenda kupambana naye kwa sababu hii ni mechi ya do or die. Kama Simba anapata sare kwenye mchezo huu, Yanga still bado anaendelea kuwa kileleni. Kama Simba anapoteza mchezo huu, Yanga still bado anaendelea kuwa kileleni na anakuwa mbakisha hatua moja ya confirm wewe kuwa bingwa. Kwa hiyo Simba Sports Club wakikwambia kwamba wanaogopa mchezo huu, hawana taji ambao wanalifikiria, ina maana msimu huu. Kwa hiyo msimu huu project yao licha kuanza vizuri chini ya mwalimu Fadlu Davids hawatovuna kitu chochote. Lakini Simba Sports Club hizi hamasa ambazo unaziona Ahmed Ally anakuambia kwamba bwana watuambie viingilio, wameshahamishia macho yao, akili zao kuanzia viongozi mpaka benchi la ufundi kwamba sasa hivi sisi akili yetu ni mchezo huu, iwe ndani ya uwanja ama nje ya uwanja, lazima tupate alama tatu kwa Young Africans. Ni mchezo ambao hauhitaji matokeo yoyote zaidi ya ushindi, na ndio maana mmeona Ahmed Ally anashinikiza kwamba wao wapo tayari kwenda kuwakabili Young Africans na lolote lile ambalo litakuja mbele yao wapo tayari kukabiliana nalo, kwa sababu ni mchezo muhimu kwao, ni mchezo ambao umebeba matumaini ya wana Simba Sports Club. Sasa hivi mwana Simba akitoka mbele ya mtu akijinasibu kifua mbele kwamba bwana sisi kuna kitu tunachopigania msimu huu, kilichobakia ndo hichi ligi kuu ambao wanaipigania. Kwa hiyo kama mchezo huu pia nao wataupoteza, hakuna kitu ambacho wanaweza kusimama mbele ya watu na kuweza kuongea.
Sema hivyo vipi kwako Ali Luambano, kwa namna ambavyo Simba wanaingia kambini kwa ajili ya mchezo huo, kiufundi zaidi unafikiri inaweza hivi ambavyo Yanga wanasema hawachezi, wachezaji wanaweza wakawa wanafanya mazoezi, benchi la ufundi wanafanya mazoezi, lakini pengine wakiwa na mawazo nusu kwa nusu kwamba hawa jamaa wanaweza wasitokee wala nini, alafu kisipigwe. Kwa hiyo kuna kitu kikakosekana, kile ambacho mwalimu anataka kupandikiza kwa wachezaji pengine kikakosekana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kupelekea mchezo ukawa si mgumu kama ambavyo pengine watu wamezoea kuona mchezo wa dabi.
Ya, na inaweza ikatokea. Kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa wakati Simba anajiandaa na RS Berkane. Tulisema mwalimu huwa anaiandaa timu kwenye mambo makuu manne. Jambo la kwanza ni kwenye eneo la tactical, kwa maana masuala ya kimbinu. Jambo la pili ni masuala ya technical, kwa masuala ya kiufundi. Jambo la tatu ni masuala ya fiziki, kwa maana kwamba utimamu wa mwili, mwalimu anakwenda kuiandaa vipi timu kwa masuala ya kiutimamu wa mwili. Jambo la mwisho ni mental, kwa maana kwamba hali yao ya kisaikolojia kuelekea kwenye huo mchezo, hali yao iko vipi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, bila shaka kinakwenda kuharibu hali ya utimamu wa kiakili ya wachezaji, kwa maana kwamba tunajiandaa na nini. Mwanafunzi anapokuwa shuleni anasoma, anajua kabisa kwamba kuna mtihani ambao anaweza kwenda kufanya ambao utakwenda kupima nimefikia wapi. Lakini kama unaendelea kusoma na huna uhakika wa kwenda kufanya mtihani, kuna kitu ambacho Kinaleta maswali kwa maana sasa nasoma ili iwe. Kwa wachezaji wa Simba pia kama hawatakuwa na mtu wa psychology kuweza kuwatengeneza, kwa maana kwamba wajiandae kana kwamba wanakwenda kucheza na Yanga. Wasipokuja Yanga, wao pia watakuwa na advantage kwenye masuala ya bodi ya ligi kuweza kupata hizo alama tatu. Inaweza kuwa ni faida hiyo. Lakini kama watakuwa wanajiandaa shallow, alafu Young Africans wakaja kwenye hiyo siku ya mchezo, na mimi Simba anaweza kuwa wako katika nyakati ngumu zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa naviona kwa klabu ya Simba, issue ya kwanza, Mwalimu Fadlu Davids ambacho anatakiwa kuweza kukiimprove kwenye kikosi chake. Kumbuka anakwenda kucheza na timu ambayo ni bora zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, Young Africans ndio timu ambayo imefunga mabao mengi. Then Simba Sports Club katika michezo ya hivi karibuni wameconcede mabao mengi sana kwenye michezo ya hivi karibuni. Wameconcede mabao matatu dhidi ya Singida Black Stars, wamekwenda wameconcede bao kwenye game dhidi ya Pamba, waliconcede bao kwenye game dhidi ya KMC, wameconcede bao dhidi ya game ya Mashujaa.
Mashujaa.
Ukiangalia level ya ushindani wa hivyo vilabu then na level ya ushindani wa Young Africans, tunaweza kuona kwamba kwa Simba Sports Club wanatakiwa kujiandaa ipasavyo. Na nimefanya research, timu nyingi ambazo zimekuwa mabingwa kwenye ligi ambazo wamecheza ni zile timu ambazo zina safu imara ya ushambuliaji. Ukiangalia Liverpool hawaja concede, wamefungwa mabao mengi, lakini sehemu ambayo ilikuwa ina uimara mkubwa ni kwenye idara yao ya ushambuliaji, kwa maana Liverpool ndio timu ambayo imefunga mabao mengi kuliko timu yoyote pale Uingereza. Wamekuwa mabingwa. Ukienda Spain, timu ambayo imekuwa bingwa ni timu ambayo imefunga mabao mengi sana kuliko timu nyingine zozote. Barcelona amekuwa bingwa. Na zamani kulikuwa kuna slogan ambayo inasema ukiwa na safu imara ya ulinzi inakugarantii kupata ubingwa, ukiwa na safu kali ya ushambuliaji inakugarantii kupata alama tatu. Lakini kwenye hii miaka miwili ni kama inabadilika. Utakapokuwa na safu kali ya ushambuliaji una uwezo wa kwenda kushinda ubingwa. Ndio tunazungumza Liverpool ilifunga mabao mengi kuliko timu yoyote pale Uingereza. Tunazungumza FC Barcelona walifunga mabao mengi kuliko timu yoyote pale Spain. Tunazungumza kuhusu Sporting SP pale Ureno, ndio timu ambayo ilifunga mabao mengi kuliko timu yoyote pale Ureno, wamefunga mabao.
Hivi Ali inawezekana viongozi wa Yanga wakawa wanajua kwamba, ama viongozi wameongea na benchi la ufundi na wachezaji kwamba game tunacheza, lakini nje taarifa hakuna. Inawezekana mpaka kufikia sasa. Kwa hiyo kama wanajiandaa kwa namna wanavyojua wenyewe kisirisiri, inawezekana.
Binafsi ninaamini inawezekana pia ikawa ni mind game. Kumbuka Young Africans msimu huu hawajafanya vizuri sana kimataifa. Na moja ya sehemu ambayo wanaweza kurejesha furaha ya mashabiki wa Young Africans ni kwenda kushinda haya mataji ambayo wanapambania, kwa maana kwamba mataji ya ndani wakiweza kushinda wanakwenda kurejesha heshima yao kwa mashabiki wa Young Africans. Na ukiangalia wapinzani wao Simba Sports Club wamefika hatua ya fainali. Kitu gani ambacho kinaweza kikawapa furaha mashabiki wa Yanga? Kwanza ni kushinda ubingwa. Na ubingwa mzuri maana yake lazima ucheze na mpinzani wako. Kwa hiyo Young Africans watakuwa na furaha kubwa endapo wamemfunga Simba Sports Club au wamepata matokeo positive dhidi ya Simba, aidha ya kushinda moja kwa moja au ya kupata sare, then wameweza kwenda kuwa mabingwa. Watakuwa na furaha kwa kuwa wakati wanakwenda kuchukua ubingwa wamepita kwa mpinzani wao wa karibu ambaye mpinzani wake amekuwa akistruggle kuweza kupata matokeo dhidi ya Young Africans. Lakini pia watakuwa wameshinda mataji mbele ya mpinzani wao.
Sawa.
Kwangu mimi naamini Young Africans wanajiandaa kwenda kucheza mechi kwa kuwa madhara ya wao kuto kucheza mechi, jana wenzangu wamezungumza madhara mengi sana ya Young Africans kuto kucheza huu mchezo.
Mambo mengi.
Na sikioni hicho kitu kikitokea, kwa maana kwamba Yanga kususia huo mchezo.
Sawa, huyo ni Ali Luambano anasema haoni kama Yanga
Ni madhara. Yaani hakuna shabiki ambaye atakwenda ataandamana. Kwa sababu nimesikia sikia kuna maneno kwamba watakwenda kuchoma jengo.
Jengo.
Unajua
Wataanzia wapi?
katika hao hao Yanga kuna watu waliogawanyika pande mbili.
Ndio.
Kuna watu ambao wanataka kucheza na kuna watu ambao hawataki kucheza. Ambao wanataka kucheza wapo, lakini
Hawasemi.
Sauti zao hazisikiki.
hawasemi. Yaani duniani hatuwezi kuwa kitu hiki kimoja, yani hata siku moja, yani hiyo haitokuja kutokea.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Lazima tu kuna watu watakuwa positive na wengine watakuwa negative katika kila engo. Kwa hiyo wanayanga wanaweza wakaambiwa sababu za msingi kwamba kwa nini tunacheza na wakaelewa na mechi ikapigwa.
Na wakaelewa.
Alafu unajua Yanga wanamsikiliza sana Hersi Said, kiongozi wao. Yaani yule ndo kila kitu
Kila kitu.
Nasho naomba nikujazie, yani endapo igemu rais wa Yanga akakubali kucheza, wakipata ushindi kwenye mchezo huo, hata wa goli moja goli mbili, wakachukua ubingwa,
kwao.
Au hata sare.
Hata draw.
hata sare, wale ambao walikuwa wanasema hatuchezi hawatokuwa na nguvu yoyote ya kuongea mbele ya Hersi. Ila kama watakubali kucheza afu Wakapoteza huu mchezo, amini kwamba watakuwa na nguvu mpaka hata wale waliokuwa wanatamani mechi ichezwe watatoka mbele ya hadhara na kusema kwamba tulisema sisi hatutaki kucheza, si umepeleka timu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba inaweza ikawa hivyo.
Tofauti na hii ya Nira, ili mechi ichezwe, kama ambavyo saizi Yanga wamesema hawachezi, ili mechi ichezwe kuna haja ya kiongozi yoyote mkubwa aje mbele ya umati aseme awaombe Yanga wakacheze mechi hii, pengine ndio itawaficha sehemu viongozi wa Yanga kuonekana kumbe viongozi nao pia walikuwa hawataki, lakini kwa sababu amekuja mkuu fulani akasema tucheze, basi twendeni tu tukacheze. Pengine hii inaweza ikawa ni rahisi kwa viongozi wa Yanga kukubali game ipigwe kirahisi.
Kiongozi mkubwa labda rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, kama yeye ataongea, wanayanga watamuelewa, kwa sababu kumekuwa na tendency ya viongozi wengi wa Kitanzania wakishaingia kwenye siasa au wakishafika level fulani ya uongozi wanaanza kuzikataa timu zao, kwa sababu sisi wa Tanzania, yani kuna mtu anaweza kuwa shabiki wa Simba ila kwa kuwa wewe unayegombea ni Yanga hakupi kura, unajua.
Ndio.
Ndio maana watu wakishaingia kwenye level za siasa, kuna baadhi ya level wakifika anaanza kubalance. Sote tunajua kwa mfano kama
Anakuwa uvuguvugu.
Mbona kuna wabunge ni wanajulikana ni wanashabiki wa timu gani?
Mwana FA ni wachache sana. Yaani kuna
Asilimia kubwa wengi hata wakiulizwa kule wanachangia, mimi Simba wananyoosha mikono, Yanga wanajulikana wabunge.
lakini sasa kwa mfano kama Mwana FA, mimi na mfano Mwana FA kipindi Hamisi Mwinjuma kabla hajagombea ubunge,
Muheza kule.
akiwa msanii, tweet zake nyingi siku za Simba ilikuwa Simba ikishinda unaona vibe lake. Lakini leo hii amekuwa kiongozi tena, amekuwa kwenye ile wizara, ana balance sana mambo kwa sababu ana hofu ile kuwagawa. Sawa.
Hata kibalance anajulikana ya juzi baada ya Simba kukosa kombe.
Kwani ile tweet yake ya juzi hukuiona?
Hata tweet ya juzi ni kwa sababu tu sasa ile ameshindwa kuvumilia, hisia zimekuwa kali.
Ndio hivyo sasa, ndio hakuna namna sasa.
Lakini mara nyingi haya kuna viongozi washaenda kwa uwanja wa Taifa, si wamevaa jezi, ametengeneza jezi ya Simba na Yanga. Upande Simba upande Yanga.
Kama hayati Magufuli alitengeneza hiyo pia.
Si kwa sababu ya kubalance. Lakini timu yake si tunaijua, si ndio hivyo? Kwa hiyo lakini kiongozi
Lakini Nation, mimi hapo naomba nikukatishe kidogo. Leo wakati waziri wa fedha na bungeni kule akitoa mawasilisho, Mwigulu Nchemba, mawasilisho ya maana ni waziri wa fedha, kabla ya kwenda kwenye bajeti kuna vipengele huwa vinawasilishwa.
Mwigulu Nchemba.
Akashukuru pia na akamwomba Mheshimiwa Spika awapongeze Singida kwa kuifunga, na akasema namuomba radhi na waziri mkuu kwa sababu Simba juzi kafungwa. Amezungumza leo waziri wa fedha na akawapongeza Singida kwa kumfunga Simba.
Waziri wa fedha pale amezungumza kama nani?
Shabiki wa Singida.
Pale amezungumza kama shabiki wa Singida.
Mbunge wa Singida, no, amezungumza kama mbunge wa Singida na akasema tunaungana na wabunge wenzangu wa Singida, Mheshimiwa Kingu. Kuna mbunge mmoja wa Kingu ni sijui sasa, akasema tunaipongeza timu yetu ya mkoa wa Singida.
Na Kingu ni shabiki wa timu gani? Sasa nikupe, Kingu ni shabiki wa Simba.
Ndio nakwambia sasa yeye kamtaja yeye sasa, hata hiyo clip mimi ninayo ambayo amesema
Ndio maana nasemaje? Katika viongozi ambao wapo direct na timu wanazoshabikia hawa balance, mmoja wao ni Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye kama ataongea atawaambia jamani wana Yanga tukacheze, wanaweza wakamuelewa akaenda akacheza. Kiongozi wao mwingine ndo Hersi Saidi. Ni rais ambaye ameiteka sana mioyo ya wanayanga. Wanamkubali sana na wanamsikiliza kama kiongozi wao. Huyo ni mtu wa pili ambaye naye naona akiwashawishi wanayanga wakacheze wanaweza wakakubali.
Wanacheza. Inabidi pawekwe supu pale Jangwani, alafu ndio waje waambiwe taarifa hiyo, ama unafikiri wataambiwa kwenye mazingira gani?
Bila shaka sasa hivi anahitajika maneno matamu. Yaani hautaki kuwa force. Sasa hivi unatakiwa kuwashawishi, yani kuja na vitu ambavyo vitawashawishi wanayanga.
Sawa.
Kwamba baada ya ule mchezo wa Tanzanite kwa raha, baada ya Simba kupoteza, sasa akili yote ikahamishiwa kwenye mchezo wa tarehe 15 bila kujua mtani atacheza ama achezi. Na Nation hapa alikuwa anazungumza kwamba kuna baadhi ya viongozi wakisema jambo mashabiki wanalisikiliza. Nani alisema mechi Yanga, yani alitoa tamko kwamba Yanga acheze ni nani? Nation. Ile siku baada ya nani
Ile si secretariat ya Yanga, ile
Kamati tendaji.
kamati tendaji.
kamati tendaji ya Yanga.
Sasa kwa hiyo kama maagizo yalitoka kwenye kamati tendaji, ina maana kamati tendaji hiyo ndio itakuja tena kusema wameamua kwamba wafanyeje, wacheze au masicheze.
Sasa nani ambaye ataishawishi kamati tendaji?
Sasa hilo ni swala lingine, lakini mimi na imani kamati tendaji ikisema leo peleka timu uwanjani, Timu inapelekwa uwanjani. Na kwa nini hili swala yani lilikuwa lina uwezo hata waziri mwenye dhamana kuliingilia kati, lakini kama unavyojua masuala haya hayatakiwi kabisa kunasibishwa na masuala ya serikali. Serikali ipo kwa ajili ya vipengele vyake vingine, lakini so na ndio maana hata waziri Kabudi alikataa kabisa kulizungumzia, waziri wa Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, alikataa kabisa kulizungumzia bungeni na halitakiwi kabisa jambo kuzungumziwa.
Palamagamba Kabudi, Sanaa na michezo.
Wabunge walikuwa wanataka kumpiga shoti kidogo.
Watu walikuwa wanataka kumgongesha besa, alikataa kabisa kulizungumzia hili swala.
Na ile ukijichanganya kweli unagombeza.
Yes, na yuko sawa kabisa, yuko sawa kabisa kwa kile kitu ambacho amekifanya, na nina imani kabisa hata viongozi wengine wote wa serikali wako sawa kabisa katika hili. Lakini kitu ambacho Yanga wanataka kujua kilitokea kitu gani. Yaani Yanga wao wale matakwa yao ambayo wameyaeleza, waliyaeleza, wanataka kujua kitu kilichotokea ni nini. Jana pia nilikuwa napitia pitia huko kwenye mitandao, kuna watu wakawa wanasema kama kweli walifanyiwa vurugu, matukio mangapi yanatokea hapa ya uwanjani? Kwani clip watu wanarekodi? Tunataka hiyo clip, yani uthibitisho kwamba kweli hawa jamaa walizuiwa. Hivi nyinyi inaingia katika akili kwamba vurugu imetokea patashika pale, hakuna hata
Clip tuliziona.
Wewe unahisi, ngoja.
No, subiri.
Wewe unahisi kwa nini Simba waligomea mchezo?
Swali zuri nilikuwa nataka niulize.
Wewe unahisi kwa nini Simba waligomea mchezo?
Iko hivi bwana, mimi nimeanza kuzijua hizi timu siku nyingi, Simba na Yanga.
Tena ukiongea kwa uzoefu wako wa siku nyingi tutapata kitu.
Ndio mzuri huo.
Na nimeanza bado mimi hizi timu nimeanza kuzijua siku nyingi. Umenielewa? Sio Gen Z mimi. Hizi timu nimeanza kuzijua siku nyingi. Kuna siku Yanga ilifungwa goli 5 uwanjani pale. Unakumbuka ile siku?
Mwaka 2012
Ilifungwa goli 5. Kilichotokea ni nini? Hawakuja wanachama nyumbani kwa mwenyekiti Lloyd Nchunga pale,
Mchunga.
Lloyd Nchunga.
Lloyd Nchunga. Unakumbuka kilichotokea ni kitu gani? Yaani mashabiki wenyewe wanakuambia hapa sio bure, wachezaji wetu hawezi kujivunja. Kuna siku Yanga 3 Simba akafanya comeback 3-3. Mnaikumbuka ile game?
Yes.
Yaani unaona kabisa hapa, yani
2013 mwezi wa 10.
Yeah.
2013, yani katika hali ya kawaida tu unaangalia hapa, najua wengine watakwenda kucomment watakuwa bado walikuwa wadogo, mnakunywa maziwa kwenye chupa. Unaona kabisa watu wameenda kufanya comeback ile, unajiuliza hata kama mimi ndio msichezi mpira, lakini kile kitu gani kilichokuwa kimetokea?
Kwani comeback Rehema kwenye mchezo
Turudi, yani kwa nini
Ngoja,
hakuna?
wewe unahisi kwa nini Simba wamegomea mchezo?
ngoja. Ngoja. Mimi nakwambia hivi, kujivunja kupo.
Kwa Simba wamejivunja.
Simba wamejivunja makusudi.
Nakwambia hivi, hiyo ni mnasema nyinyi, kujivunja kupo.
Kwa hiyo unamaanisha Simba walikimbia mechi?
Nisikilize.
Ngoja narudia tena swali.
Ngoja. Nataka usinigongeshe besela.
Sio kwamba
Sikiliza.
Wewe gongesha tu.
wewe unazijua hizi timu?
Ndio nataka nikwambie. Katika hali ya kawaida, sisi wachezaji wetu tunawajua. Mara ngapi wachezaji wa timu hizo wanatuhumiwa? Mara ngapi wachezaji na wangapi walishaondoka kwenye vilabu wanaambiwa bwana yule pale nini wanaita nini ile duka.
Duka.
Kwa hiyo Yanga walikuwa wamewamaliza kule.
Sijui sasa.
Sasa kama tayari wameshamaliza wamenunua, si hata tarehe 15 wale maduka yao warudishi hela. Hela wanayo.
Si hela wanazo?
Inawezekana labda wenyewe katika kuna wakati wachezaji wa Simba hawakuwahi kusimamishwa hapa kuambiwa sijui kuna vitu vilikuwa Chama mwenyewe mmoja wapo.
Chama.
Chama sasa alishaingia kwenye sekeseke la kusimamishwa.
Golikipa wa nchi.
Aishi Manula kuingia kwenye sekeseke la kusimamishwa. So alishaingia kwenye sekeseke la kusimamishwa kwa sababu gani? Hizi mechi za Simba na Yanga hizi ndio huwa zinawaondoa viongozi wa hivi vilabu, na hizi mechi ndio zinawapata viongozi wapya. Michakato sijui ya mabadiliko inaanzia kwenye hizi mechi. Sasa inawezekana kuna mmoja alishaona hapa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Wazungu wanasema behind the scene. Wao wanataka nani anataka kuzalilika? Katika hali ya kawaida nani tena anataka kuzalilika?
Mara nne nyingi nasho.
Sio mchezo.
Ilikuwa ya 5.
Ni kweli kwa sababu hatuna uthibitisho na yeye mwenyewe amekataa kututhibitishia moja kwa moja. Tunaendelea kudhani vile vile. Pengine ni kweli mnyama ameona haya maji haya ni mazito siwezi kuvuka. Kwa hiyo ndio maana akaibuka usiku kwenda kufanya mazoezi. Kwa sababu wamekaa chini wakatafakari wakaona haiwezekani, twendeni kwenye mazoezi bila ya taarifa ili wakituzuia wale mabwana, kanuni si ipo, hatuchezi. Kwa Simba akaweza kucheza na kanuni vizuri tu na wala si kosa, lakini wameukimbia kwa namna ile ambayo inatakiwa kikanuni.
Kitaalam.
Sasa Yanga hiki ambacho wanataka kukifanya sasa hivi haiko kitaalam, warudi tu kwa sababu Simba hamna chochote ambacho kimeongezeka. Simba ndio ule ule kala na Singida bao 3, Simba kapigwa na
Ile ile.
Kwani wao wamekwambia kurudi hawataki?
Berkane, Simba Sasa ndio hii hatuchezi.
Yaani wao wamekwambia hivi, kuna baadhi ya viongozi ndani ya bodi ya ligi na TFF wakijiuzuru, wao kweupe tarehe 15 wanapeleka timu uwanjani.
Ila mi ni kiri kinatakiwa kifanyike hapa, hakuna namna, lazima kiongozi mmoja mkubwa wa nchi atoke azungumze jambo. Mechi itapigwa kwa sababu kwa sababu mimi siamini kama engineer na kabineti yake hawataki mechi ichezwe.
Anazungumzaje Francis?
Naamini wanaitaka. Hata wachezaji wenyewe wa Yanga wanaitaka mechi ipigwe. Mashabiki kama alivyosema Nation wako vuguvugu wanaotaka na wako ambao hawataki.
Wao wanasikiza uongozi wao.
Lakini watu asilimia kubwa ya Yanga wanataka mechi ipigwe. Ila wameshasema hatuchezi. Na kumbuka Yanga wameshindwa mechi kesi kadhaa kama hizi. Yaani kwamba wakisema jambo linakuwa tofauti na watu wanasafiri mpaka nje ya nchi kwenda kufuatilia hizo kesi, lakini mwisho wa siku wanapigwa za uso. Kwa hiyo hapa ili kuficha ile aibu ambayo pengine viongozi hawataki ijitokeze, atokee mtu awaombe radhi. Kiongozi mkubwa tu, bwana, mimi kama mkuu fulani naomba Yanga, uongozi wa Yanga kuanzia fulani fulani, wafadhili wake, wachezaji, niombe pia benchi la ufundi, wanachama na mashabiki kindakindaki, tunaomba jamani, tarehe 15 mechi ikachezwe. Mimi nasema mimi, huyo kiongozi sasa
Lakini pia
Ambaye huyo kiongozi mimi namuona sasa ndo Jakaya Mrisho Kikwete.
anapaswa kusema hivyo. Unamuona? Ndio Jakaya Mrisho Kikwete. Yes, akishasimama akisema hivyo, bado nimalize, hawezi kuomba radhi kwa sababu watu wako
Kwa nini bodi ya ligi wasiombe wao radhi?
Sasa wanaombaje radhi?
kwenye kanuni. Simba amefuata kanuni.
Kikanuni bodi ya ligi wako sawa.
Bodi ya ligi iko sawa kwenye kanuni.
Yaani kikanuni bodi ya ligi hawana
Francis hiyo nakataa.
Mbona mnaniingilia?
shida wote.
Ngoja nimalize.
Hiyo nakataa kanuni ya bodi ya ligi.
Ngoja nimalize.
Mimi nachukulia siara hii.
Ngoja nimalize. Kwa hiyo baada ya huyo kiongozi kama ni Jakaya Mrisho Kikwete mzee wetu, basi pia pale Jangwani pale pachinjwe hata ng'ombe 20 watu wapate supu. Kwa sababu mimi naamini Yanga akipata supu mechi inapigwa.
Wakanywe supu we.
Ngoja nikuulize swali.
Yaani Yanga akipigwa supu baada ya maneno
Ngoja nikuulize swali. Wewe unajua wale ng'ombe wanachinjwa kwa ajili gani?
wanachinjwa kwa ajili gani? Kwani walivyompiga Simba 5 sasa walichinja pale?
Zile tano mbona walichinja ng'ombe?
Walichinja ng'ombe pale.
Kabla sasa kwanza.
Lakini hiyo
Walikufa kabla na baada.
lakini hiyo pia ni kabla na baada. Kwani wakienda kuchinja ng'ombe leo supu ikapikwa pale ya ng'ombe 20, Jakaya akazungumzia pale kabla ya mechi, hata kesho mechi inapigwa kesho kutwa.
Yaani mimi naona
Mchinjaji aitwa.
Wakichinja supu na mimi nitaenda.
madhara, mimi madhara ambayo nayaona, yani madhara yatakuja kujitokeza baada ya mchezo kuchezwa. Ndio nayaona madhara makubwa yatakuwa hapo.
Hata mimi naungana na wewe
Kwamba
Kwa maana ya kwamba
Ali.
wakipigwa.
yani watu wanasema asilimia kubwa, ukisikiliza mashabiki wengi wa Yanga ambao wana influence wanasema kwamba hawachezi.
Hata mimi mdau wa michezo unasema hivyo.
Kwa itakapotokea mechi imeenda kuchezwa na matokeo yakawa ni tofauti na Young Africans, kutakuwa kuna vurugu kubwa sana kwenye uongozi wa Young Africans.
Na ikitokea mnyama akipigwa
Sasa hapo inatakiwa wao wapambane.
Mnyama akifungwa hakutakuwa na shida aina yoyote.
Yaani ndio kile nilichowaambia mimi akifungwa.
Kwa hiyo hoja ya msingi kwa Yanga kucheza inaweza kuwa ni nyepesi tu, akatokea kiongozi yoyote akazungumza, bana huyu sisi tunamweza, tumemfunga mara 4 mfululizo, twende tukamfunge mara 5 na tuchukue ubingwa.
Ngoja hali amalize.
Tunataka tutangazie ubingwa kupitia yeye.
Kupitia yeye.
Mashabiki watakuja, watapiga makofi, watashangilia tu. Then mara baada ya hapo mchezo unakwenda kufanyika. Matokeo ya mchezo yatakuwa na impact kubwa kuliko matokeo ya viongozi wa Yanga kusema kwamba tunacheza. Kubadilisha kutoka kwenye H kuweka kwenye TU haitakuwa na madhara makubwa.
Haya, hapo nina swali kwa Ali.
Lakini kutakuwa kuna madhara makubwa sana endapo wameenda tofauti na mashabiki wengi ambao walikuwa wanazungumza kwamba hatuchezi, alafu matokeo yakawa tofauti kwa Young Africans.
hatuchezi.
Uongozi wa Yanga utatikisika. Nataka nikutolee mfano. Wiki kadhaa zilizopita wakati Yanga wameachana na Miguel Gamondi, alafu Yanga akaenda wakastruggle kwenye michuano ya kimataifa, uliona mtikisiko ambao alikuwa amepata Engineer Hersi. Na kabla hapo pia kuna kipindi hadi Engineer Hersi aliwaita watu wala miogo, kulikuwa kuna mtikisiko kidogo tu. Sasa Ashumu kwa kipindi kile, Ashumu wanafungwa na Simba, ambapo Young Africans wakifungwa na Simba, possibility ya Simba kuwa bingwa inakuwa kubwa zaidi. Angalia hilo vuguvugu lake. Kwa watu ambacho wanahofia ni nani ambaye yuko tayari kuvaa mabomu ya kusema kwamba tunakwenda kucheza huu mchezo, alafu matokeo yakiwa mabovu, nani ambaye atatoka hadharani kuja kuzungumza baada ya matokeo kwa mabovu kwenye huo mchezo?
Haya, hapo hapo. Kipi bora? Wacheze kwa hiari na wasicheze lakini wakatwe point wakakosa ubingwa. Bora kipi?
Kwa mashabiki wa Yanga,
Hao wanataka kufa kama Mjerumani na tai shingoni.
kwa mashabiki wa Yanga nahisi wamejiandaa na option ya pili kuliko hiyo option ya kwanza.
Bora kukosa pointi kabisa
Yaani wao wakifungwa ndani ya uwanja, nahisi wanahisi kwamba itakuwa ni fedha kubwa zaidi
Kwa
kuliko kukatwa pointi.
kuliko wakati wa alama.
ni bora mkatwe point.
Nahisi hata hivyo.
Mbona kama umewajumuisha na watu?
Nimeongea tu, yani bora watu wakatwe point.
Wewe unavyoamini Mguto anaweza kukata point?
Kwa nini asikate?
Anaweza
Mi wa kwanza kutokuamini. Hawezi.
Alafu mimi nikimsikiliza Nira namuona kama yuko tofauti na watu wote humu ndani.
Sasa shughuli itaishaje?
Yaani Nira yeye anahisi bodi ya ligi
Anahisi bodi ya ligi bado wanyonge.
Zote tayari.
bado anyonge kati.
Yani kama aliweza kukaa mbele ya hadhara akasema kwamba kuamua hivi timu inahitaji maamuzi ya busara. Hawana nguvu hiyo jamani, tusidanganyane.
Lakini nikwambie kitu, hiyo anakwenda kuiamua.
Hawawezi.
Mimi nakwambia
Hii hawacheki na mtu kaka.
Yaani mimi ndo nawaambia hao mnaosema wacheki na mtu, kuna mawili.
hiyo anaenda kuiamua.
Kama hii dabi itachezwa, basi kuna watu kwenye bodi ya ligi wanajiuzuru.
iwe kwa lazima au kwa hiari.
Tuendelee kusubiri. Dakika ni 47 toka ilipotimia pale saa 12 kamili. Dabi imekuwa nzito nje ya uwanja. Maana ni nzito kwelikweli, lakini wewe usiwe na dabi nyingine. Dabi yako ni kutumia mtandao wa simu ambao unaimiliki hapo ili kupata gawio kutoka kwa Mshua, na wale ambao wamekuwa wakicheza muda mrefu kupata marejesho chap chap pia kutoka kwa Mshua. Sasa hivi kila siku milioni 10 inatoka kwenda kwa watu 100, huku kila baada ya dakika 45 gawio la 100,000 kutolewa, na wengine kila baada ya dakika 30 tunasubiri kurejeshewa kile ambacho tuliwekeza kwa muda mrefu. Utaratibu rahisi sana huu hapa, unaelekezwa namna gani ambavyo unaweza kushiriki.
Kama unatumia Vodacom, nyanyua simu yako ya kiganjani, bonyeza